Football ni mchezo wa fair play, brother. Kwa kama football ni mchezo wa fair play, kuna muda na wewe unabidi uwe fair. Si unaelewa vizuri eh? Kwa sababu mwamuzi alikuwa hana kosa lolote. Video zote tumeiona. Hakuchezewa foul.
Hakuchezea faul.
Hakuchezewa foul. Video tumeiona ipo. Uzuri dunia sasa ni ya sayansi na teknolojia. Kaka, utadanganya watu, watakuonyesha ushahidi wa hapa. Alizidi. Na ndio maana nilishangaa hata mwamuzi kwa nini hakumlima kadi?
Alistahili kadi.
Vibaya mno. Alistahili kadi. Nafikiri kamati sasa ikaa chini kwa namna ambavyo alivyoonyesha ule utovu wa nidhamu vile. Fikiria mpaka Engineer Hersi alishuka chini kwenda kufanya nini? Kumzuia. Why? Kwa nini hivi? Kwa hiyo anataka aende akapigana. Akampiga mwamuzi. Alafu kisha pigana unapata faida gani? Kwa sababu kama ulikuwa hutaki kuigharimu timu yako, si umeelewa vizuri? Tayari uko ushaigharimu, wameruhusu goli. Alafu tena unaenda kuigharimu tena timu yako, ukose karibia hata michezo mitatu au minne, ufungiwe. Wewe hilo ni tatizo pia. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa aina ya golikipa kama Djigui Diarra, mimi namkubali sana. Ni top top golikipa kwenye ligi yetu. Lakini kwa tabia aliyoionyesha hastahili kuendelea kuchekewa. Inabidi apewe adhabu, apewe onyo, ajue ya kwamba football ni mchezo wa fair play.
Wengine wanaenda mbali na kusema Young Africans bila Diarra itakuwaje iwapo atachukuliwa hatua kufungiwa mechi kadhaa.
Young Africans bila Diarra ni sawasawa na gari iliyokosa tairi moja.
Young Africans bila Diarra?
Ni sawasawa na gari iliyokosa tairi moja. Diarra ndio roho ya Young Africans. Yaani ukimtoa Dickson Job, ukimtoa Ibrahim Bacca, si unaona vizuri kwenye ile eneo la ulinzi, anayefuatia ni nani? Ni Djigui Diarra. Huwa anafanya saves za maana sana zinazoifanya Young Africans iendelee kusurvive. Na hii unbeaten unaiona ambayo Young Africans wanatamba nayo, sababu kubwa na mtu alioichangia ni golikipa wao Djigui Diarra.
Pengine ni sababu pia Engineer Hersi kushuka na kumzuia.
Of course hiyo ni sababu kubwa, kwa sababu ni mchezaji muhimu mno kwenye kikosi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kabla ya kufanya yale matukio alitakiwa ajue mimi ni muhimu kiasi gani, na huu mchezo ni mchezo wa adhabu. Ukifanya kosa lolote ina maana utaadhibiwa. Si unaona vizuri? Ukifanya kosa lolote utafanya nini? Alichokifanya Djigui Diarra.